Ndani ya miaka 62 akili ni ile ile, mawazo ni yale yale. Tulikuwa wakati wa Doans tulikuwa hatuna umeme, imepita miaka 10 zaidi ya 20. Wakati wa hivi IPTL matatizo ya umeme ni yale yale. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaletea habari njema kwamba hamuhitaji kuwang'ang'ania CCM. Wenzenu Iringa tuliwakataa, Mbozi waliwakataa, Tunduma waliwakataa, Mbeya waliwakataa. Nimekuwa mbunge wa Iringa kwa miaka 10, ninajua jinsi serikali inavyofanya kazi. Mwaka wa kwanza nilipoingia bungeni nilikuwa mbwa anayebweka. Iringa kulikuwa na kipindupindu, nikasema siwezi kuongoza watu ambao hawana maji. Nilibweka mpaka leo Iringa mjini maji yanapasua mabomba. Mimi sikuwahi kuwa waziri kama Hasunga, ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa waziri kivuli tu. Huyu bwana sasa hivi ni miaka 15 amekuwa mbunge wenu. Mnakaa hamna maji, mnaona ni jambo la kawaida. Alipaswa akifika hapa kuongea na nyinyi, mnapaswa kumzomea. Hana sifa za kuwa mbunge wenu anayeruhusu mkae hamna maji. Na nimezunguka maeneo mengine, CCM imewafanya mzoee matatizo. Wanasema Wazambia kama utembei unaweza ukazani mama yako ndio mpishi kuliko wanawake wote duniani. Na kama hutembei unaweza ukaamini kwamba dunia inafanana na kijiji chenu. Hivi kuna watu wanadhani dunia yote iko kama Vwawa. Dunia yote haiko kama Vwawa. Dunia yote haivai kama wewe. Dunia yote haikai bila umeme kama wewe. Nchi zingine umeme ukikatika hata kwa dakika 2, waziri anafukuzwa kazi. Waziri anasimama anajivunia kutupangia mgao wa umeme badala ya kuja kwa wananchi kutupa majibu namna gani atatue tatizo la umeme. Ndugu zangu, haya ni mambo hatupaswi kuyazoea. Mmezoea umeme ukikatika utasikia utakuja tu. Hivi saizi dakika masaa mangapi saizi umeme umekatika? Masaa mangapi? Na hii Tanzania nzima, nimetoka Iringa nako umekatika. Masaa mangapi umeme umekatika hapa? Mmezoea, mnaona hata mmesahau. Vinyozi wangapi leo wamekosa hela kwa kukatika kwa umeme? Wauza CD wangapi wamekosa hela kwa kutokuuza CD zao? Viwanda vingapi havijafanya kazi kwa kukatika kwa umeme? Umeme unapokatika ni athari kubwa kwa taifa. Alafu wanakuja viongozi hapa mnawalinda na ving'ora, we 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 we, hawa hatuwezi kutatua matatizo. Ukiwaona na suti zao utazania wana akili. Ndugu zangu wa Vwawa, dunia imebadilika kwa thinking. Ulimwengu umebadilika kwa fikra. Kama fikra zikiwa za hovyo hovyo, matokeo yake ndio kama haya. Kwa hiyo ndio maana kwa ujasiri mkubwa nimesema tumekuja kuwachonganisha hawa viongozi. Tuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni mizigo tu na visuti vyao. They cannot solve problems. Leaders are problem solvers. Viongozi ni watu wanaopaswa kutatua matatizo, mambo kama kawaida. Niseme jambo moja kabla sijaingia kwenye main point yangu. Na mafuta hamna, kuna sheri moja, alafu mnawachekea. Bei ya mafuta imekwenda juu, maisha ni magumu. CCM wameshindwa kuleta mabadiliko. Na mahali pengine nimezungumza, usiwe kama yule chura alo chini ya kisima anadhani anga liko sawa na ule upana wa kisima. Kumbe angelitoka pale chini angeenda juu, angegundua kwamba anga ni pana zaidi. Tokeni kwenye kisima cha fikra za CCM. Mabadiliko yanawezekana katika nchi hii nje ya CCM. Nilikuwa Mbinga mwezi mmoja uliopita. Kahawa ya kwenu hapa ni kahawa inayopendwa zaidi duniani, na hata ukienda ku Google kwa nyewe wenyewe si mjanja, coffee is the most traded commodity baada ya mafuta. Yaani ni bidhaa inayofanya vizuri duniani kahawa baada ya mafuta.
Kwa hiyo kahawa ni zao bora, zao la muhimu, na miaka mingi mmelifanya watu wa Vwawa na Mbozi, mmelima sana kahawa. Lakini sasa kwa sababu ya mipango mibaya ya Chama cha Mapinduzi, zao hili limekuwa ni shida. Hata kule Mbinga watu wanalia, na hawa watu wanaoitwa AMCOS. Uongo kweli? Wanachukua pesa zenu, wanachukua kahawa yenu, wanawapangia na bei, lakini kuwalipa muda mwafaka hawawalipi. Na hawalipi. Nilikuwa Mbinga, ulikuwa umepita karibu mwaka hawajawalipa hizo pesa, wala hawawapi kwa riba. Ni kwa sababu ya mipango mibaya. Ukienda sehemu zingine wanalalamika tumbaku. Nyinyi hapa mlimi tumbaku. Mimi nimebahatika kutembea nchi nyingi duniani. Nimetembea Marekani, Uingereza, Canada na maeneo mengine ya Ulaya. Kuna makampuni, kuna kampuni moja ukienda kwenye viwanja vya ndege na maeneo mengine, kwa mfano Marekani, inaitwa Starbucks. Starbucks wanauza kahawa sana. Kama nilivyosema, kahawa inafanya vizuri sana baada ya mafuta. Na kuna kampuni nyingine inaitwa Tim Hortons. Haya ni makampuni makubwa, lakini yako na mengine mengi duniani. Kwa sababu ya mipango mizuri ya serikali zingine, kwa sababu kahawa inapendwa sana na watu, makampuni haya makubwa badala ya kusubiri wakulima wa Mbozi wapeleke kahawa, wao wenyewe wameanza kuingia ubia kwenye nchi mbalimbali zinazozalisha kahawa ili wawe na kahawa ya kutosha kwenye maduka yao. Ukienda Ethiopia, Brazil na maeneo mengine, wameingia ubia kuwainua wakulima wadogo wadogo. Lakini kwa sababu serikali ya Tanzania haina nia, haina mipango ya kumkomboa mkulima wa kahawa toke, haya mambo yanapita tu. Na ndio maana nimesema dunia imebadilika kwa thinking. Ujinga una gharama. Ukiwa mjinga utapata matokeo ya ujinga. Mahali pengine nimesema ukipanda kwenye mti ule pale, kwa sababu namuonaga kunguru huwa anaruka, na kwa sababu hujui kwamba kuna force of gravity, kuna nguvu ya mvutano, ukajifanya na wewe ni kunguru, utadondoka. Na ukidondoka unaweza kufa au ukavunjika miguu. Watu wanasema, oh sorry, this poor guy, he didn't know that there is a force of gravity. Alafu kunguru yeye anaruka kwa sababu anajua principle inayomfanya aruke. Hata katika maisha, kile ambacho ukijui kitakuua. Ujinga unalipa kisasi kama vile vile ambavyo ukweli huwa unalipa kisasi na ujinga unalipa kisasi. Dunia hii haivumilii watu wajinga. Mungu ametupa kila kitu. Swala la namna gani unatumia vile ulivyo navyo ni vitu vingine. Nasema haya kwa uchungu. Tanzania tuna rasilimali nyingi sana. Nimezungumza kahawa, nimezungumza dhahabu, nimezungumza bandari, nimezungumza maziwa. Kanda ya Nyasa, nafaka zaidi ya 70% tunalilisha taifa hili. Sisi ni kapu la chakula la nchi hii, lakini kuwa na rasilimali ni jambo lingine, kunufaika na hizo rasilimali ni jambo lingine. It takes brain, inahitaji akili kuhakikisha mahospitali yetu yana madawa. Inahitaji akili kwa nchi kutokukosa umeme. Inahitaji akili barabara zetu ziwe na lami. Inahitaji akili elimu tunayowapa watoto wetu. Mahali pengine nimezungumza, Israel ni kanchi kadogo, kana jangwa, kana mawe mawe. Ilihitaji akili kulima Israel. Hawana maji, wakagundua maji ni kidogo, wakagundua kitu kinaitwa drip system. Mfumo wa kumwagilia maji wa drip umeanzia Israel kwa sababu ya matatizo yao Wakitumia maji ovyo watakufa. It takes brain. Nimekuja kwetu na viongozi ambao wanadhani mambo yanatokea bila mipango. Haiwezekani tatizo la umeme mwaka baada ya mwaka linajirudia, alafu bado mnawachagua. Saudi Arabia, Tanzania tunaagiza ngano Saudi Arabia na Ukraine. Alafu alikuja waziri mmoja hapa anasema sisi Tanzania tuna shida kwa sababu Russia na Ukraine wanagombana. Hivi kweli majirani wanagombana alafu wewe na mke wako na watoto mnapata tabu? Umewahi kupata tabu kwa sababu majirani wanagombana mke wake, kwa hiyo chakula ndani kinakuwa hamna? Tunaagiza ngano kutoka Saudi Arabia. Mashamba aliyoyaacha Nyerere Hanang hayazalishi ngano. Kilimo hakipangiliwi vizuri. Mbolea wanaleta bei ni kubwa, wananchi hamwezi. Mbegu za hovyo. Saudi Arabia udongo wao ni wa hovyo, ni jangwani. Nimeenda Uarabuni, kuna wakati mvua hainyeshi miaka 4. Mtoto anazaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mvua hajaiona. Inaponyesha vitoto vinacheza, vinashangaa, havijawahi kuona mvua. Wale kwa kutumia akili, udongo wao haufai, wanakodi, wanachukua ndege, wanaenda kusomba udongo Zimbabwe, wanaenda Saudi Arabia wanalima ngano. Maji hayatoshi, wanachimba ardhini kwa sababu CCM wanajua maji ya mvua tu. Ndio maana mabwawa yakikatika wanasema umeme, tutakuwa na mgao wa umeme sasa miezi 20, alafu Watanzania mnapiga makofi. Hawaamini kwamba bahari inaweza ikazalisha umeme. Nimeenda Malaysia, nikakisiwa kadogo, maji ya kunywa wanayatoa baharini, wanabadilisha yanakuwa maji mazuri kama haya. Sisi tunaagiza ngano kutoka Saudi Arabia, ambao wanachukua udongo Zimbabwe, maji wanachimba ardhini, wanamwagilia ngano. Tunaagiza mafuta ya kupikia, tunaagiza sukari, tunaagiza kila kitu, wakati Mungu ametupa ardhi nzuri na kila kitu unachokitaka duniani utakipata. Rafiki yangu mmoja huwa anasema kwa jinsi Brazili wanavyoiona wao ni nzuri. Rais wa Brazil aliwahi kusimama kwenye televisheni ya nchi yao akasema anaamini kwamba Mungu ni Mbrazili kwa sababu Brazil ameipendelea. Lakini kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Heche anasema ule Mbrazili ni muongo, Mungu ni Mtanzania kwa sababu Tanzania ameipendelea, ina kila kitu, ila tuna viongozi waliokuwa. Mwaka 2012 nilipokuwa bungeni nilisema kwa njia ile ile, halafu unategemea matokeo tofauti. Unafanya jambo lile lile kwa njia ile ile, unategemea matokeo tofauti. Swala la umeme ni aibu kwa nchi. Umeme ndio unaoendesha kila kitu. Hamwezi kulima vizuri, hamwezi kuwa na viwanda vyenye nguvu kama umeme haupo. Wajitokeze hapa mbele, waulizeni, je, wakati wa Dowans hawakupata somo la umeme? Hawakujua mabadiliko ya tabia ya nchi? Hawakuwa na majibu mbadala? Tunakuja hapa tuje kuwatukana, tunakuja kuwakumbusha, unapopewa ofisi ya umma lazima uwatumikie wananchi, na unapokuwa kwenye ofisi ya umma tutakuangalia kwenye kwapa, kama unatoa harufu, kama unatoa harufu tunasema kaoge, unanuka. Ofisi ya umma tutakuuliza. Na ndio haya tunawauliza, mkamuulizeni mbunge wenu, waulizeni wakuu wa wilaya hapa. Wengine wamepata hizo nafasi ni wahuni tu kama Sabaya. Mapolisi hao wanalinda na wenyewe na bunduki za serikali, wanamlinda kibaka, mwizi, jambazi. Akipita Sabaya alikuwa anapita na ving'ola, mwi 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 mwi, mwizi, jambazi. Kwa hiyo msitishwe na watu kwa sababu wana vyeo. Wengi wana vyeo lakini hawana uwezo wa kubadilisha hivyo vyeo walivyo navyo kubadilisha maisha ya wananchi. Watanzania mnapata tabu, mnashindwa kusomesha watoto wenu, wana shida. Ndio maana nimesema tumekuja kuwachonganisha. Muichukie CCM, muiadhibu kwenye sanduku la nini? La kura. Tunajua.